Asante mtazamaji kwa kuendelea kutazama Gurudumu la JSS ndani ya kipindi cha Jukwaa la KTN. Sasa hapa ni JSS tu ndo gumzo jumaa hili lote, mwendo wa saa 1 katika taarifa zetu za saa 1 na vilevile saa 3 katika taarifa zetu katika lugha ya Kiingereza. Unapata taswira tu ya Junior Secondary School ile kote nchini, hali ikoje? Wanafunzi je, wanapata haki ya kupata masomo ama kidogo hali ni tofauti walivyosema wageni wangu, labda kwa ground mambo ni different. Nina wageni hapa karibu nami, James Kinyua ambaye ni mkurugenzi Kagaki School kule Nakuru, shule binafsi. Sema kwamba shule binafsi mambo ni nywee, mambo shwari kweli kweli. Karibu naye ninaye Sabala Inyeni ambaye ni katibu mkuu wa KUPPET, bila shaka chama kile cha walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri tawi la Vihiga. Na mwisho kabisa naye Francis Ominde ambaye ni mtaalam wa masuala ya uongozi. Na nianze na Bwana Kinyua, tuzungumzie vitabu, na liligusia hili kama sijakosea Bwana Sabala, kwamba kumekuwepo na changamoto ya vitabu shule za binafsi.
Yeah.
Sijui kama changamoto ile ipo, na hivi ni vipi mmeweza kuiangazia changamoto ile kiasi cha mambo kuonekana kuwa nywee kama unavyosema?
Sasa hapo ndio ninaweza sema, Dalmas, mambo si nywee kwa vitabu, kwa sababu in as much as tuko na uwezo huo wa kuweza kupata vitabu hivi, but recently tumepata hii changamoto ya the reduction in the integration, merging of subjects.
Merging.
Sasa wale publishers bado hawajamerge vitabu vyao, lakini of course mzazi akituma mtoto shuleni ana expect mtoto ako na nini? Kitabu. So lazima tu bado tuweze kununua vitabu hivyo vyote of all the 14 learning areas, whereas zimepunguzwa sasa zimekuwa 9.
9.
So hapo ndio tulikuwa na changamoto start of this year, because majority tulikuwa tunashindwa sasa tutafanyeje, tutanunua vitabu hivi na tukivinunua within a very short while hatutakuwa tukivitumia. But otherwise vitabu viko. Sasa changamoto ni tunavinunua na hata tukivinunua tunavitumia kivipi? Because sasa hizi subjects zimekuwa merged, mwalimu atatumia kitabu kipi akiwa anafunza?
Lakini kabla ya kuunganishwa kwa haya masomo, unaweza ukasema kwamba kulikuwepo na mwongozo wa kujua ni kitabu gani mnanunua kwa sababu ya somo gani, ama kijumla soko la vitabu na masuala ya uuzaji vitabu KICD, kumekuwa na mkanganyiko mwingi tu.
Yeah. No, hao wamekuwa very helpful. Wanatueleza ni vitabu vipi vimeweza kupitishwa kwa sababu the publishers ni wengi, lakini sasa wanatupatia list, wanatueleza kwa publishers hawa wote, hawa ndio vitabu vyao vimepitishwa na vitabu viko, ukienda kwa kampuni unavipata.
Aha. Bwana Sabala, ulisema ulizuru zaidi ya shule 40 ukijaribu kufanya taswira tathmini kidogo ya kuweza kujua hali hii ya JSS ikoje. Vitabu vipo ama hali ikoje?
Vitabu vile amesema grade 7 haikuwa na shida sana kwa sababu walikuwa na zile masomo zilikuwa zimelainika vizuri, lakini sasa wakati wamefanya merging inamaanisha kwamba somo kama kwa mfano agriculture ama integrated science inamaanisha ndio utafute content kwa kitabu moja, utafute content kwa kitabu kingine. Kumbuka huyu ni mwalimu ambaye kwanza hana hata hiyo background bila nimekueleza hapo awali. Kwa hivyo the failure to merge those subjects and the textbook and have one textbook for that area imefanya imekuwa ni vigumu sana kufunza somo hilo. Ndio maana walimu wanashinda ukihangaika. Nimekuambia kuna lot of guesswork. Ukiangalia kwa mitandao ya kijamii wanashinda ukiulizana maswali tu wenyewe kwa wenyewe kwa sababu hawana mtu wa kuuliza. Hata wale CSOs pia si ati wako na ujuzi, pia wanabahatisha tu. So trial and error, na ukisonga trial and error zingine zina backfire, mtu anajaribu experiment ajui kama itatokelezea hivi, vitu kama hizo.
Unadhani kwamba Bwana Ominde, swala la tathmini ama njia ya kupima pima kidogo kujua iwapo hawa wanafunzi wako kiwango gani, kulikuwepo na taarifa leo katika gazeti letu la The Standard kwamba wengi wa wazazi hawaelewi, wanaona sijui exceeding, sijui expectation ama sijui meeting expectation. Wanasema jamani, hatuelewi kinachoendelea hapa, hatujui hii exceeding hii ama meeting hii ndio gani. Unadhani kwamba swala la tathmini na mbinu ya kufanya tathmini ile imeeleweka na ni mbinu ambayo ndio bora ukilinganisha na 844 ambayo bila shaka tunajaribu kumalizana nayo?
Sidhani wachana na wazazi, hata hao walimu sidhani kama wameelewa exceeding ni nini, meeting expectation ni kitu gani, na matokeo yake inamaanisha nini. Na ujue hata mwanafunzi akawa exceeding ama nini ama nini, anaendelea tu. Ni kushangaza kwamba ni jana mzazi ambaye mtoto anaenda grade 7 na hana habari matokeo yalitoka. Anasikilia kwangu kwamba matokeo ya grade 6 yalitoka, hajui.
Kwa shule.
Kumaanisha ni huo mtihani ama hauna maana ama wazazi hawana habari ni wa nini. Na hata sisi walimu, mimi nikiwa mmoja wa walimu, sielewi baada ya kuambiwa exceeding utafanya nini? Umekuwa excess, umezidi zaidi kujua. So kwa ufupi, huu mfumo wa CBC haukufanyiwa civic education ya kutosha. Watu hawajaelewa ni nini huu mfumo unapeleka. Kama tumeona wote huku nje. Mwanzo wa CBC ulikuwa unaona wazazi wanalalamika kwamba mtoto anakuja na maswali mengi kwa nyumba, usiku silali. Imekuwaje sasa hizi wamenyamaza? Kuna jambo limefanyika kule, walimu wamesurrender. Walimu wengi ambao nimeongea nao wamesema wazazi wanalalamika, so hiyo section tumewacha. Kama ni kupika mayai, wazazi wanasema tunakula mayai yao, hiyo section tumewacha. Kama ni wazazi wanasema tunawapatia kazi nyingi watoto usiku hawalali, hiyo section tumewacha. So tayari
We are compromising.
Tumecompromise, lakini ukienda kwa matokeo I'm sure yanasoma yale yale, is exceeding, meeting, ingine ni gani? Below expectation.
Approaching, approaching.
So kwa kweli Bwana Sakali, sidhani kama mfumo wa kutathmini wa mtihani wa kusema nini inaendelea uko sawa, hauko sawa.
Na umetaja kipengele ambacho nataka tuzungumzie, mzazi. Mojawapo wa mapendekezo ama swala muhimu ambalo liliweza kuibuliwa ama kipengele kilichoibuliwa na CBC ni kutaka kumleta mzazi katika meza ile ya elimu ya mwanawe, kinyume na pale nyuma ambapo ilikuwa ni mwalimu na mwanafunzi na labda serikali.
Na mwanafunzi.
Ndio, unadhani kwamba lilikuwa wazo zuri kuhakikisha kwamba mzazi analetwa katika meza hii, na unadhani kwamba kulifanyika uhamasisho wa kutosha ili hatumshinikizi mzazi kumleta katika meza hii, mwenyewe anakuja akielewa ni kitu gani hasa na kukuja kufanya na kwa nini anahitajika kuwa katika meza hii?
Maoni yangu ni kwamba ni kama ilikuwa wazo zuri, lakini ujue CBC ilikuja kurekebisha makosa ya 844. Sasa kwanza tungeambiwa ni kosa gani la 844 ambalo linasuluhishwa kwa kuleta mzazi moja kwa moja kwa masomo ya mtoto. Kuna wazazi ambao hayo masomo ya CBC ambayo mtoto anakuja kumuuliza maswali, yeye mwenyewe hajafika hicho kiwango cha mtoto wake ako wapi. Mtoto ako class 6, mzazi alifika class 1. Sikakuwa ni kwamba wazazi wengi hawaelewi ni nini. Watoto inakuwa mtoto ametoka shuleni saa 10, watakaa na mzazi mpaka saa 7 usiku kwa meza wanafanya extra work. Kesho huyo mtoto anarudi, ako shuleni saa 1. Sasa inakuwa ni kuchoka. So kwa maoni yangu, pengine serikali ikae chini na viongozi wa walimu na walimu wa review kuna shida upande gani. Shida ya 844 ambayo ilisuluhisha na haya mambo ni gani? Na kama kuna njia mbadala ya kusuluhisha, turudi pale.
Tuzungumzie kulinganisha kidogo wanafunzi wa JSS na changamoto hizi ambazo zinakumba JSS. Na nitaanza na Bwana Kinyua. Unadhani kwamba changamoto ambazo zinamkumba mwanafunzi wa JSS katika maeneo ya mji labda hapa Nairobi, Nakuru, Mombasa, Kisumu ni tofauti na changamoto ambazo zinakumba mwanafunzi yuyo huyo katika maeneo ambayo labda zamani yalikuwa ni maeneo yanayoitwa yaliyotengwa, marginalized areas, kwa mfano Mlima Elgon, Samburu, Turkana, maeneo ya kaskazini ya nchi na kadhalika? Unadhani kwamba changamoto hizo lazima kuna tofauti?
Yeah, definitely. Lazima kuna tofauti, but hiyo tu ni ninaweza sema from my imagination, kwa sababu nikiangalia such areas huko na pia of course what we get to see from the media huko ni kama rasilimali hakuna, walimu hakuna, vitabu hakuna. So ninaweza jaribu kuimagine hiyo changamoto ambayo wanapitia ili waweze kupata hiyo elimu which is the same na hawa wa mjini ambao wanaweza kupata. Kwetu nikiangalia mjini vile ambavyo tunafunza watoto, ningesema especially kwa private schools, ningesema mambo iko sawa, ningesema CBC iko sawa kabisa. But sasa nikiangalia kwa media ni compare, ndio sasa ninaweza sema kuna tofauti kubwa. Yeah.
Bwana Sabala, swali hilo hilo.
Yeah, kuna difference. Huwezi sema ni ziko same, kuna difference kubwa wale ambao wako mjini because of also exposure na zile vitu ambazo wanahitajika wanunue, labda kuna improvised options. Unajua sasa kule kwa mashinani ukiambia mtoto aende alete improvised option, hata ajui itapatikana wapi. Kwa maduka ziko. Ile mwenzangu amekueleza, wazazi wenyewe pia hata kiwango chao cha elimu labda hawajafikia pale. So unapata kuna almost zero option kwa yule mwanafunzi kwa kupata ya masomo, lakini upande wa mjini kunaweza kuwa na hizo options, alafu pia hao masuppliers wa hizo vitu huwa wanatangulia huku, at least wanapata what they can do to replace what is not there. So utapata tofauti ni kubwa, ni kama usiku na mchana, kusema tu kweli. Ya, huwezi linganisha yale ambayo yanafanyika hapa na ile ambayo amekuambia inafanyika kule Ikumba ambako ametoka.
Labda tuzungumzie changamoto ya mwisho kisha tutaje masuluhisho na tuondoke twende nyumbani. Kuna swala la miundo msingi. Na tunapozungumzia shule za mjini, shule za mashinani, ametaja Bwana Kinyua kwamba kuna tofauti kubwa sana ya kimiundo msingi katika baadhi ya hizi shule. Labda maabara kwa mfano, ulitaja test tube, kuna baadhi ambao hawaelewi test tube inatoka barabara gani ikielekea barabara gani. Bwana Ominde, unadhani kwamba labda kubakisha JSS katika shule za msingi kwa kiasi kikubwa vile vile ilichangia katika kudororesha viwango vile vya miundo msingi katika mfumo huu wa JSS?
Ni kweli kweli kubakisha JSS kwa shule ya msingi, mwanzo hakuna shule ya msingi kabla ya JSS ilikuwa na maabara, kwa sababu lab haikuhitajika kule.
Naam.
Sasa kwa sababu ya hiyo kwamba hakuna lab, shule karibu zote ambazo najua mimi hazina lab za shule za msingi. Wale wachache wanaomba nafasi katika shule jirani za secondary, na bado sasa hakuna mwalimu. But tofauti kubwa sana ni kati ya shule za kibinafsi na shule za serikali. Nafahamu kuna shule moja nimejua kule Baringo ambayo walimu wa JSS ni wale wale walimu wa high school. So mtu anakuja anafunza kama ni chemistry, ni ule mwalimu wa form 4 anakuja anafunza chemistry pale grade 6, anaenda. Kama ni chemicals anakuja anazijua, ni mwalimu wa sekondari, anakuja tu wakati ukifika ile sehemu yake anaenda. Sasa huyo mwalimu, hiyo shule ya msingi ambayo iko pale imeshikana na sekondari, iko one school from grade 1 to form 4. Sasa hawana changamoto yote ya walimu, hawana changamoto ya maabara, wako na kila kitu. Shule ya private na shule ya government. Lakini government to government, tofauti ya mjini na vijijini in terms of laboratories si kubwa sana, ni kama shule zote hazina, na ni kama shule zote walimu wakitumwa mwalimu mmoja ni kule kule kubahatisha. So sidhani tofauti kubwa sana. Hata ndio kuna mahali kama Turkana ambapo wanafunzi kwanza kuwapata ni shida, na kuna mahali kama hapa Nairobi, japo jana walisema Nairobi iko sawa, utapata kuna shule kama Olympics iko na wanafunzi wengi sana.
Naam, naam, naam.
Sasa hao wanafunzi wengi kufundisha chemistry, kufundisha test tube hizo wanasema utaanzia wapi?
Practical.
Naam, gentlemen, sasa kipi kifanyike? Kwa sababu ndio tunakubali kuna changamoto ya miundo msingi, changamoto ya walimu, kutokuwepo labda uhamasisho wa kutosha, kuna swala la sare ambalo sijalitaja, na changamoto nyingi tu nyinginezo. Kitu gani hasa sasa kifanywe? Nikianza nayo Bwana Ominde, na wakati unalijibu hilo usisahau baada ya hii JSS tunakwenda sasa senior secondary, na ni chini sasa labda hawa ambao wanaingia grade ya 8, grade ya 9, kisha wanaingia sasa ile nyingine tena. Tutakuwa na kipindi labda kama hiki kuzungumzia sasa gurudumu la ile nyingine. Unadhani kitu gani kifanywe?
Kwa ufupi mambo labda matatu hivi. Moja, mimi ningechukulia hili jambo la elimu Kenya hii iwe ni kama jambo la dharura, ni kama disaster. Sababu kweli mambo kwamba hakuna masomo yanaendelea. Ichukuliwe hata labda tunasema uchumi ni mbaya, labda cost of living, lakini jambo la masomo Kenya hii lichukuliwe kama jambo la hatari ambalo tusipoliangalia saa hizi kuna hatari inakuja pale mbele. Jambo la pili, mimi na mwenzangu Sabala yuko hapa, ninge toa maoni kwamba walimu wachache wawili watatu watolewe kwa sekondari wapelekwe kwa hizi shule za junior secondary. Walimu ambao wako experienced wachukuliwe wawili watatu waende kule junior secondary kuanzisha msingi wa junior secondary. Hatujachelewa sana, lakini tuokoe saa hizi kwamba junior secondary iwe na msingi wa secondary. So wachukue walimu hata kama ni wachache, lakini waende kila shule walimu ambao wako na experience ya kutosha kule secondary, wajaribu kuanzisha mfumo wa junior secondary. Then mwisho nitasema na nitamwomba Bwana Sabala kwamba labda utafute mbinu ya kuongea na serikali na Teacher Service Commission, hao walimu ambao wanasemekana kuwa interns, kama ingewezekana, hata kama ni zile pesa zile zile wanalipwa sasa, waongee na serikali waajiriwe kama ni kandarasi, walimu wa kandarasi kwa hata mwaka mmoja huo huo, then kisha baadaye wataajiriwa kama PNP.
Bwana Sabala?
Ya, changamoto ni nyingi vile wenzangu wamesema, lakini utanikubalia nigusie zile mbili ambazo naona ziko na uzito sana upande wangu kama kiongozi wa elimu. Changamoto la kwanza ni ile mambo ya domiciling vile Ominde amekueleza. Kwa ukweli kuweka hiyo junior secondary kwa primary was a mistake, na hiyo ndio kitu Presidential Working Party Education imeshindwa kuambia watu kweli. Wakati mwingine ukifanya makosa ni vizuri useme, ukubali ulifanya makosa. It was a mistake to domicile JSS in primary school because of that capacity.
Na hiyo mambo ya infrastructure ambayo tumesema, laboratories na vitu kama hizo. Kitu ambayo inatusumbua sana na JSS, na hii inatokana na kwa sababu ya walimu ambao tumeongelea, the majority ambao ni interns. Hawa walimu hawana kazi kusema ukweli. Now, morali yao iko chini kwa sababu gani? Unajua hapo awali hata mwalimu Ominde atakwambia wakati alikuwa bado anafanya kazi ya walimu, Teacher Service Commission imekuwa na mfumo wa kuajiri walimu kila mwaka. Inatangaza kwa nafasi kwa magazeti, watu wanaenda wafanya application, interview inafanyika, na marking scheme inaonyesha vizuri kwamba mimi niko mbele ya Kinyua, Sakali yako nyuma yangu na hivyo na hivyo. Sasa hivi vile tunaongea na wewe tangu mwaka jana 2023, na nataka hii iende on record. Teacher Service Commission has not employed any teacher publicly. Ile kitu wamefanya ni kuchukua hizo barua za employment na kupatia wabunge, members of parliament. Members of parliament ndio wanaajiri walimu. Unajua vizuri sana Bwana Sakali, ukipatia mbunge barua za kuajiri walimu atatumia criteria gani kupeana hizo nafasi? Kuna ule ataangalia urefu, ule ataangalia ule alimsupport. Huwezi, hakuna fairness pale. Na walimu ambao wanafunza JSS, kitu ambao wanalia sana ni kwa sababu hawa wamewekwa kwa contract, internship imewafunga pale mwaka mmoja. Sasa serikali imebadilisha tena, imesema ni miaka 2.
Naam.
Na wale ambao walihitimu nyuma yao kutoka chuo kikuu, kwa mfano wale ambao waligraduate last year ama 2022, 2021, wanaajiriwa na wabunge, wanapewa P&P, nao bado wanangoja. Hiyo ni jambo ambalo inawachosha. Lilikiendelea kuwachosha. Bwana Kinyua wamekwambia vizuri, anataka wafanye wenyewe wafanye research because wana deal na kitu ambayo hata wenyewe hawajui. Where do you get the motivation? So those teachers are very demotivated. Ndio maana tunaambia Teacher Service Commission ya kwamba waangalie sana vile wanaweza fanya walimu wapate confirmation not beyond July this year.
Asante. Bwana Kinyua, wajua Bwana Sabala alikuwa jibu swali lilo hilo la tufanyeje, lakini sawa tu. Bwana Kinyua, sasa tufanyeje?
Yeah.
Tuko hapa tayari, hatuwezi tukawarejesha hawa wanafunzi katika gredi ya kwanza ili tuanze tena.
Yeah.
Kitu gani unadhani kinafaa kufanywa sasa?
Mi ningesema 2 points. Jambo la kwanza ni hii kuweza kungoja hadi last minute, vitu zinatolewa last minute, policies zinatolewa last minute, directives zinatolewa last minute. Kama sasa hii maneno ya textbooks tulijua January wakati already tunajipanga kufungua shule. So hiyo mambo ya kufanya vitu last minute ni jambo ambalo sisi kama private school owners hatuelewi, kwa sababu government iko na enough time, iko na hizo structures za kuweza kujua ni nini inastahili kufanyika mapema. So that is number one. Alafu number two, hiyo disparity ambayo tunaongelelea between private na public, ndio pia ningesema the same seriousness na importance ambayo wametuwekea sisi private, wametusukuma sana ili tuweze kuadhere to those things ambazo wanasema, lakini hawasukumi au hawajisukumi wenyewe.
Hao wenyewe wafanye hivyo.
So wakiweka hiyo importance, the same one ambayo wanatuwekea sisi private schools, itasaidia sana CBC.
Aha.
Otherwise CBC ni kitu mzuri.
Asante bwana.
Yeah.
Asante sana Bwana Francis Ominde. Sijui kama kwa sekunde 20 neno lako la mwisho, 20 seconds.
Asante. Mimi nitarudia kusema kwamba sisi wote kama Wakenya na tukiongozwa na serikali tuchukulie janga la masomo kama jambo ambalo ni janga, tuliangazie Wakenya wote kwa sasa. Tusipofanya hivyo tutakuja kujenga ukuta, ni ufa.
Aha. Asante. Bwana
Yangu ni mawili tu, sekunde moja. La kwanza, let the government confirm those interns. It is the least they can do and within this year. Na kama sio hivyo tutawaambia sasa mambo ya kurenew contract hatutaki, tena tutarudi kwa barabara. Jambo la pili, domiciling ya JSS irudi kwa secondary school. By the way, kama serikali ilitaki kuwe kwa primary, wangeita senior primary. Vile walisema secondary inamaanisha wanajua pale na hapo inafaa ikue, na hapo ndio wanafunzi wanafaa washughulikiwe kulingana na maslahi ya masomo yao.
Bwana Kinyua, neno lako la mwisho.
Very brief. CBC is a very good thing, ni kitu mzuri as long as iweze kukua run in the right way.
Nyinyi mnasikia raha tu. Mtazamaji, asante sana kutenga nafasi kuwa nami. Nimekuwa na magwiji hapa watatu. Bahati mbaya jana na leo sijakuwa na binti. Labda katika kikao kijacho nitakuwa na mabinti tu, sasa tuketi tuzungumze. Asante Bwana Francis Ominde upande wangu wa mwisho kabisa. Huyu ni mtaalamu wa masuala ya uongozi. Katikati Bwana Sabala Inyeni, katibu mkuu wa KUPPET tawi la Vihiga, na hapa karibu nami ni Bwana James Kinyua ambaye ni mkurugenzi wa shule binafsi Kagaki kule Nakuru. Mtazamaji, la ziada sina ila kusema shukran. Asante sana kutenga nafasi kutazama, ila usisahau kwamba hapa ni gurudumu la JSS 2, katika Kiingereza JSS COG, kwa maana ya saa 1 katika taarifa zetu na vilevile saa 3 katika taarifa zetu tunatoa nafasi kujadili masuala yanayoathiri basi JSS na Swala la elimu kijumla. Kwa hivyo usikose kutazama KTN na KTN News ili kupata uhondo zaidi na vilevile kujisomea gazeti la The Standard na kusikiliza vituo vyetu mbalimbali vya redio. Mie naitwa Dalmas Sakali na kutakia wakati mwema, ila usisahau ilivyo desturi, mtazamaji, tuendelee kuwasiliana katika mitandao mbalimbali ya jamii, KTN News na vilevile Dalmas Sakali likiwa ndilo langu jina, na kutakia wakati mwema. Shukran. Ilivyo desturi, God is ahead, never say die. Kwa heri.